Mazingira gani hapa? Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa sababu unatakiwa uelewe mambo ya Mungu sio rahisi. Mambo ya Mungu sio kama vile unavyoweza kufikiria. Mambo ya Mungu yanahitaji akili za kimungu. Mambo ya Mungu yanahitaji ufahamu wa kimungu. Mambo ya Mungu yanahitaji ufunuo wa kimungu. Vinginevyo unaweza ukajikuta unafundisha watu mapokeo ya dini yako, au unaweza ukajikuta umekuwa mwalimu wa vipofu. Yesu akasema wewe ni mwalimu wa vipofu, na kipofu akimfundisha kipofu mwenzie, manake hawataweza kuwa na ufahamu, wote watatumbukia shimoni.
Amen.
Yesu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kuna kweli ambayo wahubiri wanapaswa waitangaze kwa watu. Kwa sababu leo hii kuna injili inayojaza makanisa na kuna injili inayookoa watu. Sasa unatakiwa uelewe kabisa kwamba katika huu utaratibu wa dini na madhehebu kumekuwa na changamoto kubwa. Kwa ukienda tu kwa hisia zako au kwa jinsi mhubiri anavyoongea vizuri au kwa jinsi ambavyo anaonekana katika mbwembwe na sura ambayo ukijaribu kuangalia unaona haleluya, huyu ndio ameitwa na Bwana. Lakini kumbe ni mtumishi anayenyenyekea katika mapenzi yake mwenyewe na anajitia hekima katika akili zake mwenyewe, anajivunia elimu au fedha alizonazo au marafiki alionao. Lakini ukweli ni kwamba hajui hasa kimsingi ukweli wa Mungu ukoje. Na ndio maana nataka uelewe kwamba katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kuanzia wa 3 inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Unaona jinsi ambavyo shetani anajaribu kumfanya Yesu afanye dhambi. Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kiwe, na shetani alielewa hilo. Na ndio maana shetani akamwambia, amuru mkate, jiwe liwe mkate ule. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapenzi. Maana yake nini? Maana yake shetani alielewa kama Yesu atatenda dhambi, maana yake hakutokuwa na ukombozi kwa wanadamu. Na dhambi ni nini kibiblia, kimungu, kimbingu? Ni kuwa na miungu mingine. Anayesema hapa ni shetani, na anayemshawishi atende dhambi ni Yesu. Yesu alikuwa ana nguvu za Mungu, na shetani alijua Yesu ana nguvu za Mungu. Kwa hiyo shetani alitaka Yesu afanye matumizi mabaya ya nguvu za Mungu. Nisikilize kidogo. Unapoenda kwa mganga, maana yake umeenda kutafuta nguvu kwa matumizi yasiyo na nguvu za Mungu. Maana yake mtu anaweza akasema, we mchungaji unasema nini? Kwenda kwa mganga tunajilinda bana. Mungu amesema jisaidie na yeye atakusaidia. Lakini unashindwa kuelewa tafasiri ya kimbingu kwa maana ya nini? Ya kwenda kwa mganga, ya kuamini ushirikina. Hasa kama mimi ninajilinda toka mababu na mababu wamekuwa tukivaa hirizi, tukivaa aina hizi za, tukifanya aina hizi ya matambiko, shida iko wapi bana? Lakini huelewi kwamba hili swala Yesu alijaribiwa. Kwa hiyo leo hii unapoenda kwa mganga wa kienyeji, unapoenda kuamini ushirikina, unapoenda kwa wanaopunga pepo, wanaopandisha majini, manake unaenda kwa dhana ya kujilinda, lakini huelewi kwamba mbele za Mungu unaandikiwa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu umefuata matumizi ya nguvu zisizo za Mungu.
Amen.
Na ndio hiki ambacho Yesu kilimfanya mjibu shetani, imeandikwa mtu hataishi tu kwa mkate. Manake leo hii kuna watu wanaenda kwa waganga kwa sababu ya mkate. Manake anaenda kufanya matunda moja ya kumfanya atende dhambi. Jaribu la pili, Yesu anaambiwa na shetani, anguka unisujudie.
Shetani anajua kabisa kwamba imeandikwa katika Kutoka 20 kwamba usiabudu mwingine na wala usiwe na miungu mingine. Na ndio maana shetani anamwambia Yesu, nitakupa mali zote za dunia, nitakupa heshima, nitakupa heshima na ukianguka ukanisujudia. Yesu akamwambia, imeandikwa mwabudu Mungu na umheshimu na umsujudie yeye peke yake.
Amen.
Sasa unajua ni kwa nini shetani alikuwa anamjaribu Yesu kwenye masuala yanayohusu dhambi na sio makosa? Kwa sababu shetani alikuwa anaelewa dhambi kimbingu ni nini, kwamba dhambi sio kuzini au kuiba. Unapozini maanake si unafanya kosa kati ya mtu na mtu. Umemkosea mwenye huyo mume, umemkosea mwenye huyo mke unayetembea naye. Kwa hiyo hata ukiangalia katika mahakama za nchi mbalimbali unashtakiwa kwa kosa la kumdhalilisha. Unaposhikwa ugoni unashtakiwa kwa kosa la kumdhalilisha. Umemfanya huyo mwanamume sio rijali, umemfanya yeye aonekane si kitu. Kwa hiyo umetaka kwenda kumsaidia mkewe. Kwa maana yake mahakama inakushtaki, inaweza isikushtaki kwenda jela, ikakushtaki tu kutoa faini, kumpoza, unalipishwa ili kumfuta machozi, umevunja heshima yake. Sasa unaona kwamba hata mahakama za dunia imejaribu kuangalia swala la uzinzi ni swala ambalo lina makubaliano kati ya mtu na mtu na halifanyiki kwa vita. Na ndio maana ukiangalia hukumu yake ni faini. Lakini ukijaribu kuangalia hili swala la wizi, kuna mtu mwingine mahakama inamruhusu kurudisha mali alizoiba na faini. Na ndio maana unaona mtu anaenda mahakamani na anapigwa faini kwa jina la dhamana milioni 15, milioni 20, milioni 200. Kwa maana sasa wewe unapoiba, maana yake sheria inakuzuia, kwa sababu ukizoea kuiba maana yake unatengeneza utaratibu kwenye jamii ambao sio wa nguvu kazi. Maana yake mwizi ni mtu ambaye hajiamini. Hajiamini kama anaweza kufanya kazi na akafanikiwa bila kudokoa. Sasa ukijaribu kuchukulia mambo ya ulevi, mtu anakunywa pombe kwenye mwili wake mwenyewe na analewa kwa hela yake. Sasa haya Mungu anahesabu kama makosa ambayo yapo kati ya mtu na mtu, na ndio maana yakaandikwa kwamba watu wasiyazoee kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu yataondoa ustawi wa jamii. Lakini dhambi kama dhambi ni mahusiano na miungu mingine, na ndio tafasiri ya nani? Ya Mungu kwenye eneo la nini? La dhambi. Sasa mpenzi msikilizaji, unapoenda kwa waganga, unapoamini ushirikina, yani wewe ndio umetenda dhambi ya mauti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukijaribu kuangalia jaribu la mwisho, shetani anamwambia jiue. Yesu anamwambia siwezi kujitupa kwa sababu siruhusiwi kumjaribu Mungu. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia majaribu yote matatu yalikuwa yanahusu dhambi na sio makosa kati ya mtu na mtu. Na ndio maana Yohana anajaribu kufafanua, kwa sababu Yohana, mtume Yohana ni moja ya mitume waliokuwa wanafunzi wa Yesu karibu sana na Yesu. Kwa Yohana ndiye aliyepewa ufunuo.
Amen.
Yohana ndio aliyeachiwa Mariamu mama yake Yesu.
Amen.
Ukifuatilia haya mambo sasa, maana yake nini? Maana yake aliweza kuelewa Yesu yukoje. Ndio maana hata Yohana aliweza kutambua Yesu huyo ndio neno. Ndio akaandika hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na neno alikuwepo kwa Mungu. Nini maana ya haya maneno? Unatakiwa usijichanganye kwamba mbona mimi nimeomba, nimeombewa, majibu ya maombi sipati, nimebadilisha mtumishi hadi mtumishi, nabii hadi nabii, mtume hadi mtume, kanisa hadi kanisa. Utamaliza makanisa yote, Tatizo sio dhambi zako. Tatizo ni hauna ufahamu, hauna akili za kimungu kuelewa Mungu anachukuliaje dhambi katika tafasiri ya kimbingu, na maana ya kwamba majibu ya maombi yake Mungu anakujibu kwenye taratibu zipi. Nikakwambia Mungu hakujibu maombi yako nje ya neno lake. Mungu anajibu kwa mujibu wa neno alilolisema yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukisoma vizuri Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari kuanzia 16, Biblia inasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, ambao wanawahubiria njia ya wokovu. Yule mama alikuwa na pepo la uaguzi, alikuwa na pepo la utambuzi. Yule mama alikuwa na pepo la utambuzi. Haleluya.
Amen.
Kama ambavyo unaenda leo kwa mganga na unamsifia mganga, unamuita fundi, unamuita katika majina yote ya kumsifia, huelewi kwamba hiyo ndio dhambi kimbingu. Kwa mtu anapokuwa na pepo la utambuzi, anapokuwa na roho ya kuona mambo kama ile roho au ile nguvu sio ya Mungu, tayari hiyo ni ibada ya sanamu, tayari huo ni uaguzi. Sasa Biblia inaonyesha wazi kwamba Paulo alilitoa hili pepo, na kwa sababu huyu mama alikuwa anamilikiwa na watu, na Biblia inasema alikuwa amewafanyia faida kubwa bwana zake. Ni kama leo unaweza usishangae ukakuta wale wanaopandisha majini, wanaopandisha mapepo wako chini wengine ya wazazi wao, wengine wako chini ya jamaa zao wa karibu, na wanawatumia kuagua, na wanajua magonjwa na wanajua sababu za huo ugonjwa. Kwa hiyo wana pepo la uaguzi, na ndio hilo ambalo Sauli katika Samueli alifuata mwanamke aliyekuwa na pepo la uaguzi ambaye alikuwa mganga. Sasa nataka nikwambie, kama utabahatika kukutana na mganga wa kweli, kwa sababu kuna waganga feki, lakini kuna mganga ambaye ni mganga aliyerithishwa vikoba, mganga aliye na pepo la uaguzi, ana uwezo wa kukuangalia na akajua sababu ya tatizo lako. Sasa unaona hiki kitu kilivyo deep. Manake dhambi ni kuwa na miungu mingine.
Amen.
Na ndio maana ukijaribu kuangalia leo hii mapepo yanatakiwa yafukuzwe. Uongo, watu wakasema sasa huyu anatetea dhambi. Lakini leo nilitaka nikuonyeshe kibiblia, kimungu, kwamba kuiba, kuzini, kusema uongo ni makosa yanayoondoa amani katika jamii, utulivu na upendano kati ya mtu na mtu. Lakini hahusiki Mungu pale. Lakini dhambi, kwa maana ya dhambi, unapokuwa na matumizi ya nguvu zisizo za Mungu, ndio Mungu anaona wewe umemwasi. Na ukisoma katika Mwanzo, wakati Adamu na mkewe wanakula tunda, ukisoma vizuri utagundua mwanamke yule alipoona lile tunda linatamanika kwa macho, akaona linafaa kwa maarifa. Kwa hiyo kosa la Adamu lilikuwa ni kuona Mungu hana nguvu tena zitakazoweza kuwafanya wawe na maarifa, kama ambavyo Shetani aliwaambia. Na ndio maana nataka uelewe hapa ya kwamba kilichofanya Mungu amhesabie Adamu kuwa ni muasi ni kwa sababu aliondoa matumizi ya asili ya uwezo wa Mungu na kugeukia matumizi yasiyo ya asili Ya uwezo wa Mungu. Walipompokea shetani na jinsi alivyowashawishi, ndio Mungu akajua tayari hili ni tatizo.
Amen.
Na ndio maana najaribu kukueleza ili uelewe. Sasa unaweza ukasema, kwa mchungaji, kumbe kuiba ruksa utaenda jela. Utaenda jela. Na ndio maana ukijaribu kuangalia watu ambao wanakamatwa kwa makosa ya ushirikina, hawezi pata hizo aina ya kesi. Kuprove kwamba huyu ni mshirikina ni kazi ngumu sana, lakini washirikina wapo hadi maofisini. Wanaoamini uchawi wapo, wengine ni bosi zetu maofisini. Lakini ni mambo yanayofanyika katika siri, katika imani. Ni mambo ambayo shetani anayaficha ili watu wasipate ufahamu. Sasa mpenzi msikilizaji, ukiangalia katika Yohana 16, Yesu anasema hivi, kwa habari ya dhambi sababu hawaniamini mimi. Yohana sura ya 16 mstari wa 9, Yesu anafafanua. Alikuwa anazungumza kwa habari ya ahadi ya Roho Mtakatifu, kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu atawashuhudia watu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Akaanza kufafanua kwamba kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawaniamini. Kwa hiyo kibiblia ya dhambi ni kutokuamini Mungu, uwezo wa Mungu, msaada wa Mungu, ni kutofanya utegemezi wa kimungu, ndiyo dhambi.
Amina.
Na Yesu anasema kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Toka kipindi hicho wanakufa manabii na mitume, hapakuwa na mtu anaenda mbinguni. Na kwa sababu njia ya uzima ilikuwa imefungwa na shetani alikosa imani tena na maombi, kakosa imani na ibada, kakosa imani na Mungu. Hiyo ndiyo dhambi kimbingu. Sasa Biblia inazungumza kwa habari ya utajuaje Mungu amejibu maombi yako. Ninaomba mpenzi msikilizaji ufungue na mimi Biblia katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 14. Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Amen.
Sasa unaona kabisa ya kwamba ili uweze kuwa unaona majibu ya maombi yako, cha kwanza ni lazima uweze kujua kwamba unapoomba uzima ni mapenzi ya Mungu kuwa mzima, ni mapenzi ya Mungu kuolewa au kuoa, ni mapenzi ya Mungu kuwa na mafanikio, na ndiyo mpango wa Mungu kutuumba. Kwa hiyo hayo ni mapenzi ya Mungu. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu ni kuomba sawasawa na neno linavyoahidi, neno linavyosema. Ndio maana Yesu akasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Manake neno lake linapokaa ndani yetu na sisi tukakaa ndani yake, manake tunapoomba tunaomba ndani ya ahadi za Mungu. Sasa Yohana anasema na kama tuna ujasiri tulionao ndio huu, kwamba tukiomba sasa na mapenzi yake anatusikia. Na kama tunajua kwamba anatusikia, maana yake tunayo mahitaji yametatuliwa. Mahitaji yametatuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo haina haja ya kukaa unalalamika, unaongea katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mungu akubariki sana popote unaponisikiliza. Naitwa Pastor Moses Bamba wa Kanisa la Uponyaji Mazimbu Road. Naomba nikuruhusu kama wewe una nia njema ya Mungu na umewiwa kushiriki na mimi maombi haya usiku wa leo, nikukaribishe kwa hizi dakika chache zilizobaki niweze kuomba na wewe, kwa sababu kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana.
Amen.
Mtangazaji, mtu wa Mungu, Neema Abdul, Mungu akubariki sana.